BOIPLUS TV leo tulikuwepo hapa kwenye uwanja wa Kines kushuhudia michezo ambayo inaendelea katika viwanja viwili vya hapa Dar es Salaam, uwanja wa Kines pamoja na uwanja wa Bandari. Lakini moja kati ya mtu ambaye tumekutana naye ambaye tutapiga naye stori mbili tatu ni huyu hapa, shabiki wa Wananchi. Atatuelezea kile ambacho mashabiki wanacho kuelekea siku ya Mwananchi, lakini matarajio yao kuelekea sajili mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Huyu hapa shabiki wa Wananchi Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari kama kawa.
Fresh fresh. Kwa majina anaitwa Abdalla Saidi Sekeli, kwenye michezo wanapenda kuniita Sekeli Junior.
Bwana, tuelezee sasa hapa tunaelekea kwenye mambo ya Mwananchi na nini, mnajipangaje kama mashabiki?
Sisi niseme tu, sisi tunachosubiri ni safari ya kuelekea Dodoma kwenda kuanzisha. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanaenda kufanyika katika wiki hii. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji tuvifanye vikubwa zaidi ya ile iliyopita mwaka jana, na ndio maana wenzetu umeona wanaiga sasa hivi. Imekuwa walikuwa na siku moja, sasa hivi unajua wameweka siku zimekuwa nyingi kama sisi. Kwa hiyo sisi tunahitaji kufanya kikubwa ili watuige zaidi, kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa mambo haya.
Bwana, usajili umekaaje kwenu? Watu walidai kwamba Bwalya alikuwa anahitajika Yanga akaenda Simba. Watu wengine walikuwa wanahitajika Yanga wakaenda Simba. Nyie mnalipokea vipi ili kama mashabiki?
Sisi niseme, unajua sisi mashabiki, unajua mashabiki, kuna mashabiki wa aina nyingi sana. Ila ni upande niseme mashabiki ambao sisi tunaelewa mpira huu. Mpira huu una mambo mengi. Hakuna mchezaji, hakuna kiongozi wote wa Yanga ambaye alisimama akasema namtaka Bwalya, alafu leo Bwalya akasajiliwa upande wa pili. Hapana, isipokuwa kuna michezo ambayo wanaifanya hao mabwana au upande wa pili kutengeneza ili viongozi wetu pamoja na wadhamini wetu watu waonekane hawana maana. Ila sisi tumeshangamua janja janja zao ambao wanazifanya sasa hivi. Sisi letu tunaamini viongozi wapo kazini. Jamani, viongozi wapo kazini usiku na mchana. Wanafanya kazi kwa ajili ya kutufurahisha sisi. Na wametuahidi msimu ujao tutachukua ubingwa. Sasa sisi kwani tupate shida, tumesajili wachezaji wa ndani, tumeona kila mmoja amekubali mchezaji wa ndani. Tunapaa sasa anga kwenda kuchukua wachezaji wa kimataifa. Na wenyewe tutakubali kama tulivyosajili wachezaji wa ndani.
Injinia akapiga picha anaonekana yuko Zambia, unahisi nani anatua pale?
Mimi niseme tu burudani inarudi. Burudani inarudi jamani. Kwa hiyo engineer, kama taarifa ulivyozipata, taarifa yuko mbali anasubiri. Tumeanza kimataifa, anga limefunguka sasa hivi. Kwa hiyo huu, yani hichi kipindi hiki, yani mpaka tunapofikia siku ya kilele cha Mwananchi itafahamika. Tuna surprise za kutosha, wachezaji wazuri wa kiwango kikubwa tunao hapa.
Bwana, vuguvugu la Morrison, watu walidai kwamba Morrison, engineer alisema kasaini Yanga, taarifa kuja kutoka TFF mwishoni nasema mikataba ilikuwa na walakini. Sasa nyie kama mashabiki wa Yanga mnalichukua vipi ili kwa engineer na kwenu upande wenu?
Kwanza labda niseme tu engineer, sisi mashabiki wa Yanga bado tunakuamini. Tunaamini sana unachokifanya na tunajua jinsi gani unavyojitoa kwenye timu yetu na mapenzi sana ya dhati kwetu. Mimi nilivyoelewa mwanzo ilikuwa tetesi kwamba hakusaini mkataba kabisa, na maana mkataba uliopelekwa TFF ulikuwa umegushiwa. Sasa leo hii tumekuja kupata taarifa nyingine kwamba mkataba ulikuwa na mapungufu, lakini mapungufu sio ya saini tena, mapungufu labda ya tarehe ya nini, lakini sio saini. Maana saini mkataba Morrison aliusaini. Kwa hiyo mimi niseme tu Yanga kwa sasa hivi, niseme issue ya Morrison jamani, naomba tuifute, tuiache tu, tuinawe, tuendelee na mambo mengine. Morrison hata akija Yanga sisi hawezi kutusaidia chochote kwa sasa hivi, kwa sababu tumeshaamua kufanya mambo makubwa.
Unawaambia vipi mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba, mimi na mimi tukutane pale, tukutane uwanjani. Tutapokuwa tunacheza mpira wetu, uamuzi. Mimi upande wangu mimi ni uamuzi. Uamuzi kama mtachezesha ligi kama ligi iliyoisha, hapana, sasa hivi hatutavumilia. Kikubwa tunahitaji mpira uchezwe uwanjani. Hawa wenzetu wanacheza makando kando ni mengi sana, mnajua. Kwa hiyo tutapokutana uwanjani dakika 90 ndio zitazungumza. Simba hawawezi kutoka kwenye timu ambayo Yanga wanaitengeneza kwa kipindi hiki.